Kutoka Fish Club Audio Station. Lamar, karibu kwenye UnitalentShow.
Yeah. Asante sana.
Bana, mimi kama kawaida yangu na vimaswali maswali kidogo vya kutease nini kuwachangamsha judges wetu. Labda nianze pia na Lamar pia kwa sababu nimeshaanza na wewe, tumalize kabisa. Lamar, kama hii ndio inakuwa siku yako ya mwisho duniani.
Ndio.
And you have only 30 minutes. Ni nini ambacho utaenda kufanya na ukizingatia una energy ya kutosha, uko strong, hauumwi, haupo kitandani?
30 ni ndogo sana, lakini hapo nitafanya maombi kuomba tauba kwa muumba wangu.
Okay.
Baada ya hapo nitakuwa nimeridhia tu.
Utasubiri ile last minute itakapotua pale na zile sekunde za mwisho, eh?
Kabisa. Ehe.
Sawa. TID mnyama. Eh bwana Sidi, huku na huku kuna huku, upo ground floor kwenye gorofa ya floor zaidi ya 30. Sasa unaingia zako kwenye lift tu pale pap. Kama uamini hivi, huyu mbona kama mheshimiwa rais wangu huyu? Unakutana na mheshimiwa Dr. Joseph Magufuli. Una dakika 5 tu za kushare naye kitu. Utashare naye jambo gani?
Cha kwanza nitaomba Mungu asaidie kabisa watu wa TANESCO wakate umeme.
Yeah.
Niweze kupata moment na Mr. President. First thing first nitamwambia Mr. President.
Yeah.
Hivi wasanii hizi copyright zetu tutatoboa lini? Swali la kwanza hela.
La pili. Yeah.
La pili, mkubwa wa nchi, sisi kama sisi ambao tunaitwa waasisi waanzilishi wa mziki huu wa kizazi kipya, tumeibiwa sana haki zetu.
Yeah.
Je, unatuangaliaje? Unatuachaje?
Lakini pia GNako, G Walawala, the finest of AR. Mimi nina swali. Kwa mfano, una dakika zako 3 tu, ama nikupe dakika 5. Umepata bahati ya kutoa speech kwa wanafunzi wa vyuo wa hapa Dar es Salaam. Mambo gani matatu ambayo ungeweza kuwaambia?
Shukran.
Yeah, karibu.
Cha kwanza kabisa, kama upo shuleni, lazima uamini kwenye kitu ambacho umeenda kukisimamia, as in masomo ambayo umeenda kuyasimamia. Cha pili ni kwamba ukiwa shuleni upo shuleni, haya maisha mengine huwa yanakuja baadaye. Lakini hapo hapo cha tatu ni kwamba at the same time ukiwa upo shuleni, muda huo ufahamu kwamba mtaani pia mtaa unakusubiri. Kwa hivyo wakati unasoma, lakini huwa unatengeneza pia kichwa chako kiwe kinafahamu kabisa kwamba nikitoka hapa naenda mtaani. Kwa hivyo lazima uwe umekaa tayari, umejishape kwenda kuface vitu mbalimbali.
Aende akawe kiwanda.
Yes.
Ikiwezekana waajili na wengine pia.
Yeah, man.
Eh bwana, sawa. Eh bwana, naomba niletee washiriki wote ambao wameperform leo. Judges wako tayari. Tunataka tufahamu watakaoingia finali kwenda kuungana na wenzao ambao tuliwapata last week ni nani na nani?